Hello guys, mambo vipi? I hope wote mko poa. So welcome to my channel. My name is Leyla. Please subscribe. Subscribe na ugonge kengele ili uwe wa kwanza ku receive notification in case I post something new. So today nataka kushare na nyie newest thing ambayo nimejaribu kuifanya. Nimeita hii ni struggle for the beginners who use, I mean who want to do makeup, kwa sababu mimi sijai kupaka makeup sehemu yoyote. So today the first day ambayo nimejaribu kufanya makeup mwenyewe, nimejifanyia, then nikatake video. So guys, stay with me. So hii ilikuwa ni siku ya kwanza kabisa ambayo nafanya makeup. Nadhani mnaona ilivyokuwa. Yaani ilikuwa ni kituko, ni kicheko, nilijicheka mwenyewe vibaya mno. Nikasema, jamani, hii kazi ni ngumu sana ina wenyewe. So nikasema okay, let me do it. Leo ni siku nyingine tena. Nilianza hivyo kwa kuchana nywele kama kawaida, nikachana nywele zangu nikazifunga vizuri nyuma. Then nikaanza kwa kutumia nini? Hiyo ni wipes. Nikaanza nikafuta sura yangu, nikasema unaona wanafanya, wanafuta uso, then wanasubiri ukauke kidogo, then nikaweka hiyo inaitwa makeup primer, nika apply hapo kama mnavyoona. Then nikachukua foundation nikaanza kupaka. Foundation bwana, nilipaka kidogo kidogo sana kwa sababu nilikuwa naogopa labda naweza nikapaka nyingi mpaka kama ile siku ya kwanza. Kwa nilipaka kidogo, kwa hiyo ilinichukua muda mrefu sana kuweka foundation. Hapo nilipaka mpaka mkono unaniuma. Nikasema he, jamani hii kazi inachosha aisee. Nikaona ngoja nichukue kioo ili nijiangalie nisije nikapaka nyingi kama siku ile nikaa kituko. Kwa hapo nilipaka ikabidi niongeze nyingine tena. Nikaona bado, nikaongeza tena kama unavyoona hapo. Naona mbona napaka kama siwi kama vile wanavyokuwa, yani naona kama sibadiliki, naona bado nipo vile vile. Lakini no, kumbe nilikuwa nabadilika taratibu. So nilipomaliza nikasema okay, now I'm okay. Nikachukua nini hiyo? Concealer. Nikapaka concealer hiyo, nilifinya kwenye mkono haitoki. Nikasema ngoja nipake tu kwenye uso. Kwa nikachukua nikaanza kuiapply. Nikachukua na yenyewe kioo ili nisiwe paka nyingi sana. Kwa nilipopaka hapa nikaona mbona kama imekuwa nyingi sana. Okay. Kwa ikabidi nitumie hicho kibrush kuipunguza. Ikawa hivyo nikaona kidogo afadhali. Then nikachukua setting powder nikasema hii sasa ndo kiboko. Nikaipaka hapo, naonaga wanapaka chini ya macho sijui. Basi nikapaka chini ya macho vizuri, nikapaka vizuri, nikaona kidogo nimebadilika. So nikachukua na hizo poda zingine, sio zinaitwa poda jamani, nikaanza kuapply. Niliapply kidogo highlighter kwenye mashavu. Then nikachukua hiyo brush ili nikaanza kutengeneza nyusi zangu, nikachukua wanja wangu wa brown nikaanza kupaka kwenye lips, nikachukua na shadow kidogo nikapaka, nikaanza kusema kidogo naanza kuona tofauti. Okay, so nilipomaliza nikaona ndo mbona bado kidogo sijapata, kuna ile rangi rangi na kuaga kidogo kwenye mashavu. Ndio nikachukua hiyo nikapaka. So nilipopaka na hiyo nikarudia tena kupaka setting powder ili naona mbona kama ile haijatosha hivi. Kwa nikachukua na brush hiyo nikajibrush vizuri, nilipomaliza basi nikaanza kujiangalia, ndo nikawa kama hivyo. Kwanza nilichukua na hiyo nini mascara nikapaka kwenye macho, then nikachukua nyingine nikapaka eyeliner. Kivumbi kilikuwa hapo jamani, hebu ona hilo balaa. Lakini no, nimejitahidi guys. Ona ilivyokuwa. So guys, this is my final touch. Naombeni komenti zenu. Mnaonaje, nimejitahidi au nimeboronga? So huu ni wanja ambao niliupaka. Jamani, wanja bado sana. Kwa hiyo hapo nilishindwa kupaka wanja kwa sababu hiyo guys. So I hope mmeona ni struggle gani ambazo tunapitia watu ambao tunajifunza makeup. Mimi nilifanya hivyo na nilinunua vifaa hivyo kwa kuangalia on YouTube, nikajifunza baadhi ya tips na nini na nini. So guys, this is my first video ambayo ninaposti YouTube and I'm going to share progress ambayo nitakayokuwa nafanya kila siku. So guys, stay with me, subscribe to my channel ili uwe wa kwanza ku receive the next video ambayo nitaposti, uone improvement imefika wapi. Hii so guys, asante sana na washukuru, naombeni muendelee kunifuatilia. Bye.